Furahi ile bwana, tumekuahidi kwamba atakuwepo mjengoni bwana Siu by Shady.
Ashafika.
Mwamba ambaye anajua kutumia uzi vizuri, anaweza akakushona shekhe.
Akashona nani? Akashona nani wacheka?
Anaweza akakushona, yani anaweza kutengeza muundo ambao unakaa kama wewe.
Ah. Oh, binafsi pale. Jamaa fulani na matatu yake. Jamaa ametulia.
Ala.
Na chupa yake moja amazing na mwana amebeba pia.
Bwana. Bwana, unajua mtu kama ni mwanamitindo stylist, bwana, mtu ambaye ana fashion ya kivyake, kila kitu matters a lot.
Ah. Okay.
Bwana Siu by Shady, mambo vipi mzee?
Mambo shega kabisa bro.
Shwari?
Mambo fully bro.
Kwema, fiti physically?
Physically kila kitu uhai.
Yebo.
Shukuru Mungu mazee.
Bwana, karibu mjengoni bana.
Ah, shukran mazee. Thanks for the warm welcome mazee.
Ala.
Asante sana.
Bwana, ulitoka sehemu za Nairobi hadi kule ukakuja hususan kwa sababu ya hii interview. Alafu pia umeenda all the way mpaka nyumbani Magetoni huko Kilifi County na umefika mpaka hapa. Safari imekuwaje mzee?
Safari imekuwa salama.
Yebo.
Hapa na pale kuvuta vuta, kusukuma.
Ndio.
Kushukuru tu Mungu mazee.
Very nice. Mzee umeingia kistaa maanake mpaka umeona sijui number plate ya kwake hapo mbele. Siu by Shady.
Nimeiona mpaka nikauliza ni vipi mbwembwe nyingi
Yaani mbwembwe wewe. Hiyo ni milioni 1 kila mwezi.
ile kuweka number plate ile.
Bwana.
Atatuambia mwenyewe. Unajua pia sometimes mimi naona kwamba ni uongo. Atatuambia mwenyewe lakini maana nataka kuweka yangu bingwa wa viporo ama CJ.
Ndio.
Au sio? CJ itaweza.
Itaweza, si ndio?
Itaweza CJ.
Amazing tena sana Siu by Shady, karibu sana by the way.
Yeah.
Bwana, mimi kwanza nakupatia kongole sana kwa mitindo yako, style zako na pia zile, yani unaweka creativity nyingi sana.
Very nice.
Unajua si masuala na kushona tu.
Ndio.
Lazima kuwe mbunifu, kwa hivyo nakupatia kongole sana.
Right.
Shukran sana. Pia mimi nimewatambua by the way.
Ala.
Nawasikiza pia kule pande zangu.
Very nice. Very nice.
Asante sana.
Bwana Janja, sasa hivi nafikiri kwa yule ambaye hajui kinachoendelea itakuwa ni kama mimi binafsi hapa nimevalia uzi wa kwake Siu by Shady. Bwana, binafsi sijui tuanze tu safari yako kwanza ya huku kushona kwa ujumla. Maanake mimi kukua na wewe sikumbuki ukinitajia uzi hata siku moja shekhe. Lakini ghafla bin vu ukubwani tayari uzi ushaingia na unakupatia unga mezani mpaka unaweka number plate ya jina la kwako. Inakaje hiyo?
Kusema kweli safari yangu pia mimi sijui kwa sababu pia mimi sikuwa najua nitaingilia masuala ya nguo na wanamtindo na, lakini ni kama the more you do things you understand yourself better.
Yebo. Ala. All right. Fashion, yes. Ndio. All right.
Yeah, you get to do things that you didn't know about you.
Ala.
So safari yangu ya fashion naweza sema ilianza pia pale nyumbani, ile kufanya kazi za mikono, sababu ukiangalia sana sana kazi za fashion ni kazi za kuhusisha mikono sana.
Ndio. Ala. Right. Yebo. Kazi ya mikono yako.
Utumie vidole sana.
Kazi ambayo atumia vidole sana.
Ala.
Hawezi sema utaweka AI hapo ikufanyie kitu.
Oh, very true.
Lazima ukuwe hapo ufanye fanye kitu.
Ukweli kabisa.
Yeah.
Naam. Sasa mimi bwana, nataka nikuulize kwamba Siu by Shady, maybe celebrity yupi, msanii yupi mkubwa sana ambaye anakubali kazi yako?
Ala.
Wako wengi, kuna Munga Sauti Teule hapa mwenyewe.
Huyu celebrity huyu.
Celebrity mkubwa kwangu.
Ewe kwako.
Kwangu kwa sababu pia Munga kusema kweli, Munga sikuwa na expect atafika media design hii.
Ala.
Alikuwa kwani alikuwaje? Alikuwaje yani
Yeye alikuwa tu ba mdogo tu, yani yeye alikuwa penda media lakini ile mistari, lakini haikuwa tutajua tutafika
kafupi kafupi hivi.
Right.
Hapa hapa hivi.
anga hizi, lakini nikushukuru Mungu pia wajua tena bwana CJ.
Naam.
Yeah. Shady bwana, wapo watu ambao wanasemaga kwamba wana mitindo bana ni kitu ambacho labda hakina senti, wana mitindo ni ngumu sana kupata labda unga mezani. Mbinu zako ni gani mzee kiasi cha kuwa mpaka wewe binafsi unakimu kile ambacho unakiweka mezani bro?
Mimi naweza sema hapo ni mambo ya bidii na Mungu.
Ala. Wasema bidii na sala.
Bidii na sala mazee, kwa sababu kuna watu pia mimi naweza sema ile si kwa ubaya, lakini kuna watu pia walianza fashion maybe before mimi nianze, lakini maybe nimewapiku kwa njia moja ama ile nyingine.
Ah. Alright. Ndio. Yeah.
Lakini ni ile we push tu content yako.
Ala. Kazi na dawa.
Kazi na dawa, si ndonga.
Watu wanasema
Kazi na dawa sio? Bwana, miaka mingapi sasa hii tangia uko kwenye industry?
Kwanza that's a good question because basically the reason that I'm in Swahilipot FM it's because I'm counting 5 years of my fashion design journey.
Ndio. Wow.
Mashallah, mashallah.
Yeah.
Nice one.
So I had to do myself something that I'll feel that I'm moving big steps ahead.
Make it.
Right.
Asante, ushafika hapa.
Ndani ya miaka 5 yote Siu by Shady, Bwana, zipo zile ambazo umeziona zikaja mezani, ni kwamba ni changamoto, umepatiwa challenge. Bwana, shona kitu fulani hivi na hivi na hivi, ama binafsi ushaji challenge ukasema bwana, acha nishone kitu fulani ambacho kita surprise watu na watu wakakipokea vizuri zaidi. Ni kitu gani hicho?
Okay, wacha nijibu hilo swali la challenge kwanza.
Ndio.
'Cause kuna kando na hizo challenge za designs, kuna challenge za pia money handling.
Ala.
Kwa sababu kuna wakati unapewa kazi, unalipwa hapo hapo.
Right. Okay.
Na pia uko na shida zako.
Wewe ni mwanadamu.
Wewe ni mwanadamu. Sa challenge yenye nimeona sana pia designers and tailors yenye wana fight ni yeye amepewa ile do, yeye atasolve ile shida yake pale Alafu ndo later on ashughulikie kazi yake.
Mahitaji yapo. kwanza. aje ashughulikie kazi yako. Ala.
So hiyo saa ingine huleta setbacks kwa clients, cause itafika ile time maybe unafaa kudeliver, alafu ile nguo haiko.
Eh bwana.
Alafu challenge ya pili kulingana na swali yako, unaweza letwa design noma by the way.
All right.
Lakini udecide, okay, you've brought this design to my table, but wacha tuitwist hivi ndo mimi niweze kuifanya.
Yebo. Right. All right. Very nice. Sio by Shady bwana, unaonaje bana? Hii finali unaionaonaje? Yani umewekea upande wako, umewekea matumaini yako upande gani?
Mimi naweza ekelea kule ambao kuna points mingi kwa Arsenal obvious.
Ala. Wewe sio by Shady of all people.
Mimi ni Man U lakini unampa mtu maua yake wakati ambao yuko.
Lakini wewe ni
Ah.
unasaliti Manchester bwana.
So tunaenda na wave.
Unasaliti Manchester.
Ya leo kali. Bwana Siu by Shady, labda tuanze tu moja kwa moja tuendelee. Binafsi hebu tuambie. Wapo wale ambao wanasema kwamba career zao wapo watu maalum ama watu specific ambao wamechangia mchango mkubwa sana kwa ukuaji wa career kwako. Binafsi nani na nani amechangia ukuaji wa career yako Sio by Shady?
Okay, kuna watu wengi wenye wameniinspire na wamenipush kwa hii dream.
Ndio. Ala.
Lakini siwezi taja majina, lakini ni wengi sana. Kwa sababu naweza acha majina alafu useme mbona hukunitaja?
All right. Ndio.
Mbona ukinitaja mbona, lakini kuna wengi sana naweza wapa maua.
Yeah. Shakuelewa.
Okay, sasa bwana Sio by Shady, kwa haraka sana.
Shakusoma.
Why Nairobi? Kwa nini hukujenga kasri yako Kilifi ama pwani kwa jumla pale?
Okay, Nairobi there's a source of raw material.
All right.
Yeah, cause when I'm trying to get some fabrics, as in kuna choices sitapata nikiwa Kilifi, itabidi tena nimepiga Nairobi simu nipate hiyo material. So mimi na prefer sana Nairobi cause hiyo easy access of those material.
So hivyo ni sawa nikisema kwamba Nairobi kule pia unapata clients na pesa nyingi ukicompare na Kilifi au Mombasa.
Okay, inategemea na venye ambao mmedecide na design, lakini sana sana kule watu watatoa pesa poa.
Right.
Yeah.
Wapo wale ma celebrities ambao binafsi ungependa sana ku address. Binafsi toa huyo ambao umesema Munga Sauti Teule. Sasa celebrity yupi binafsi
Oh,
Ndio nilikuwa najua huko huko.
ungependa sasa?
kando na Munga Sauti Teule kuna celebrities kadhaa ningependa kufanya nao kazi.
Right. All right.
Kusema kweli kuna mtu kama Seth Gore.
Ala.
No lies.
Yeah.
Though I'm not a person of as in ati huyu nataka nifanye naye, lakini nikipata hiyo nafasi naweza mdress poa kwa sababu ya ile content yake na taste yake.
All right. Ndio. Ala. Ipo siku ushawahi shona kitu ambacho ama ulishona alafu kikakosekana jinsi ulivyokuwa unataka. Alafu ulijiteteaje kwa client?
Iko situation kama hizo zimetokea mazee, lakini saa unamwambia kwani haikutoshea, hebu ivute vute hivi, ivute vute hivi uone kama itakutoshea, lakini saa hapo itabidi umecover hiyo bill.
Ala. Right. Ndio.
Umecover hiyo bill 'cause kama amevuta vuta hivi na muona yenyewe hii nguo haimtoshei, inabidi unamtengezea ingine mzee.
Yes.
Unajua katika kila biashara bwana, Sio by Shady, kila biashara iko na manufaa yake na pia na matunda yake.
Ala. Yebo.
Hususan utapata mtu wa bodaboda anakuambia bwana, hii bodaboda imenifanya mpaka nimeoa, sasa hivi na watoto wangu wanasoma, nimejenga, niko na shamba.
Right.
Sasa wewe binafsi hii kazi yako kuna kitu gani ambacho ukiangalia mwenyewe unasema ai, kazi ya vidole zangu?
Yeah. Imekuingizia yeah.
Okay, kuna vitu vingi lakini sijui kwa sababu nitakuwa naongelea mali zangu, lakini kuna vitu kadhaa yenye kampuni inaweza sema imenifikisha hapa na hapa.
All right.
As in kuna there's a growth. That's why I'm here after the 5 years. There's a growth and there's a difference.
Very nice.
Yeah.
Watu wa fasheni sana sana wana mitindo huo wanapimwa kutokana na muonekano wao tayari. Ukimwangalia utasema bwana huyu Mwarabu koko anakaa tu ni stylist fulani hivi. Ukimwangalia Sio by Shady utasema bwana kwa vile amevaa anakaa stylist fulani. Binafsi wewe Sio by Shady, hiyo pressure inakaaje upande wako?
So mi kitu nasema venye mi handle hiyo pressure ni depending with my moods, 'cause how I dress in the morning ni depending on my mood.
Ndio.
So sometimes nitatokea na najua naenda pale ambao nita run a lot of errands, nita decide tu ni dress too low, na I owe no one an apology, by the way.
Right. Very nice. Ni nani kwa utotoni wako alikuwa anavaa the worst kabisa?
Mimi mmoja wao. No lie, mazee. Pia mimi sikuwa najua okay, si vibaya, lakini sikuwa najua nitakuja fika time napiga drip mpaka pia mimi najiulize ni mimi ndo nimeng'ara hivi.
Ulikuwa unavaa vibaya?
Alafu pia ni ile design yenyewe sina pressure na hiyo, si as in naweza prefer ni kudress wewe ukae vizuri, lakini mimi hata maybe sikae hivyo.
Ndio. Ah.
Sijui kama umenipata.
Shakusoma, shakusoma.
Sasa bana, si bana, the most expensive nguo ambayo ulipeleka nje ilikuwa ni how much? Yani the most expensive one yenye huwezi kusahau.
The most expensive. Uncensored, the most expensive inaweza chezea maybe 20 something grams, 25, 20 something G's, let's say, yeah.
Okay. Okay.
Very nice. Ni rangi gani ile mwanamume akivaa ama akivaa na anaweza pendeza zaidi na huwa wanaume wengi hawapendi?
Okay, for men personally I'd prefer dull colors, lakini kuna wanaume wapendi kuvaa nguo zina shout, lakini mi by the way I wear pink sometimes. Yeah, sometimes.
Ah, you are a pink lover.
Okay, I'm not a pink lover because people consider pink as a girl
Ndio.
Ladies choice, yeah.
color, yeah, but mi nitavaa pink, nitavaa hii purple, nitavaa, as in I have no fear of colors and style choices, yeah.
Right. Ala. Mshauri yule ambaye ako pale nyumbani anakusikiliza Sio by Shady bwana, anataka kuingia katika hii tasnia nzima ya wanamitindo kwa ujumla. Anataka pia angalau aanzie mahali. Hajaanza bado, bado ako na ile ari ya kuanza lakini hajapata ile support ambayo inahitajika. Binafsi litoe kwako bwana Sio by Shady, mwana mtindo kutoka maeneo ya Mombasa ama mwambao wa pwani ku.
Sasa kitu naweza mwambia ni kama ako na hiyo passion na hiyo love, cause ako place pia maybe ni ngumu.
Ndio.
By the way, hata kitu sijaongelea by the way ni it's so hard to convince an African parent ama a Kilifi parent to pursue fashion ama to do fashion.
Ala. All right. Ndio. Ah, okay.
Hiyo nayo kama hujaijua ni ngumu sana. Hata wewe mtoto wako, okay, ni generation nyingine, lakini millennial angesema nataka kufanya fashion, wangeshangaa like aje sasa huyu.
Ndio. Right. Millennials, yes.
Inakuwa vipi yani?
Ah.
Sasa mi naweza mshauri tu apush ile kitu yake na iweke akilini,
Yeah.
Okay.
Ah.
na ikianza kupika, build brand. It's that easy, imagine.
Ala. Umetaja wazazi ukanikumbusha labda kwa njia moja ama nyingine labda walikuwa wanakupinga usifanye hicho kitu ama walikuachia tu sema bwana fanya unachokitaka wewe bwana mwanetu mtoto wetu.
Okay, honestly wazazi walinipinga, na kupinga ko si kwa ubaya, ni venye hakuna mtu kwa familia pia amefanya career kama hiyo.
Ndio. Right. Ala.
Lakini sasa walikuwa wananiona na ile motive ya art na stuffs, so they don't push that much.
Right.
Ikafika time wakabidi wameniambia, hebu tafuta shule, hebu tuone.
Ah. Okay.
Bwana, naona muda pia unayoyoma hapa.
Shakuelewa.
Ushai kufikiria kitu kama fashion show ya Sio by Shady, watu wamejazana wamekaa kando kando, alafu watu wanaonesha nguo zako wakipita katikati? Ushai fikiria kitu kama hicho?
Okay, nimeifikiria, lakini nikiwa na watu kama nyinyi tukikaa pamoja tuweza kutengeneza kitu kizuri kama hiyo.
Kutengeneza kitu kizuri.
Kikubwa zaidi.
Yafii tukae chini tufikirie swala kama hilo.
Bwana, kwa jinsi ninavyokujua utafiti wa kwangu ni kwamba wazazi wako ni na hususan sana mzee Nyiro ni mtu ambaye ni mtu wa mwanabiashara mkubwa sana maeneo ya Kilifi. Binafsi labda wewe pamoja na hiyo talent ya kwako unapanga ama uko na mipango gani kuweka wazi mambo biashara ipanuke upande wa kwako mzee?
Okay, biashara honestly, by the way, say people are looking for generational wealth.
Very true.
Yeah, so building a brand, it's something that will sort futures, man. Ndio maana nimesema yule msichana ako na hiyo future ama huyo kijana ako na hiyo future, apush, ikifika ile time a build brand manze, alafu aweke Mungu mbele, kila kitu itajipa.
Ala. Yebo. All right. Ala. Asante sana bwana kwa muda wako kwa kuja moja kwa moja pa na mahojiano ya kwetu hapa ndani ya Swahilipot Drive. Anasema shukrani dhati bana ise kwa ku drive all the way kuja kwa Swahilipot Drive. Bwana Sio by Shady, Mungu azidi kukuweka ise. Asikwambie mtu kitu bwana, sisi hapa tunakuwa na leka parking kama kawaida, ukiweka clean kwamba anajulikana kama nani huyu Rayson all the way kutoka maeneo ya Kashani, anasema bwana Sio by Shady bwana, mimi namfuatilia sana kupitia mitandao yako Munga sauti teule, lakini aisemi naweza penda nitengenezee Nikiwa na shilingi 1000 anaweza nitengenezea kitu gani na gani? Lakini ubavu wa kwake anajulikana kama nani huyo, Diana anasema bana mimi Sio by Shady nimemuona katika posta huko nje. Aise, ako na mtu ama yuko mwenyewe? Hilo nalo neno.
Kazi na tuambie sasa hivi tu hapo.
Maswali kuna mawili hapo.
Sasa wacha nianze na hilo swali la mwisho kwa sababu hilo ndo linanipendeza sana. So hiyo story ya mtu, mi niko single mazee.
Ala.
Nimeweka biashara mbele mazee na Mungu mbele. Lakini very soon nafaa nijue venye nitafanya fanya mambo mawili harusi iwe.
Ala, married to the CEO ama married to the Ah, all right.
Married to the brand, man.
Naam.
Yeah.
Alafu hilo la kwanza ambalo umeliacha, ukiwa na shilingi 1000 unaweza mtengezea nini huyo janjaro mwanamume huyo?
1,000. Okay, 1,000 kwa sababu ametumia mitandao ya Swahilipot FM, naweza mtengezea full outfit.
Ndio. Ala.
1000.
Wow.
Hiyo 1,000 naweza mtengezea full outfit.
Hebu jina lake anaitwa, atatuambia namba yake na kila kitu chake pale.
Rayson. Rayson. Yeah, bo. Very nice.
Namba yake full hata inaweza kuwa kama 4,000 ama 5,000, si ndio? Ama ni ngapi?
Ala.
Full prices zangu mazee full ni 8K to 7K mazee for a good
Yeah, bo.
Ala, okay.
Exactly.
complete outfit, yeah.
Very nice.
Lakini sasa huyu kwa ofa ni 1,000.
Huyo kwa ofa juu ametumia mitandao ya Swahilipot FM, mimi nitamtengenezea na hiyo 1,000 a full complete outfit.
Yeah, bo. Hakika. Very nice.
Yeah.
Shamaliza.